Haya, tuombeni dua kwa pamoja. Kilichobakia ni kuomba dua tu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ewe Mola wetu mlezi, tunakuomba kwa unyenyekevu. Ya Rabbi, tunakuomba kwa ajili ya watoto wetu wa Zanzibar. Ya Rabbi, watoto wetu wamepotea, wamekimbilia ufuska wakiwa bado wadogo. Ya Rabbi, hatujui kama hapo ndo wanakwenda skuli au ndo washaondoshwa, hatujui. Ya Rabbi, watoto hawa wamekosa nidhamu, wamejionesha hadharani kwa mambo ya aibu ambayo si heshima kwao wala kwa familia zao. Ya Rabbi, hapo walipo kuna watoto wadogo ambao wazazi wao kucheza kama wanavyocheza wao hawajui. Ya Rabbi, kuna wazazi wao hapo hata kukatika vyumbani wakiwa na waume zao hawawezi. Lakini ya Rabbi, kuna watoto wadogo hao wapo hawajafika hata miaka 19 20. Ya Rabbi, hapo kila nikitazama mtoto wa miaka 20 simuoni. Ya Rabbi, hapo kila nikitazama mtoto wa miaka 20 simuoni. Lakini hao naona watoto wadogo miaka 12, miaka 14, miaka 15 wanakatika viuno kuliko wazazi wao. Ewe Allah, tunakuomba usiwapoteze hao watoto. Ya Rabbi, waongoze kwenye njia ya Qur'ani na Sunna. Ya Rabbi, waongoze katika njia iliyonyooka, waepushe na maovu ya uzinifu. Ya Rabbi, waepushe na kupata mimba za utotoni, maana hapo walipo kwa staili wanaoifanya hiyo, ya Rabbi, hawa kuna wepesi wa kupata mimba. Ya Allah, ya Rabbi, waepushe na ukatili wa wanaume wabaya. Ya Allah, kuna vidume hapo walipo tayari washaona video hii, hisia zao za matamanio yao zishainuka kulingana na hivyo viuno vilivyokatwa na watoto wa kike hapo. Ewe Allah subhana, weke mbali na kubakwa. Ya Rabbi, waeke mbali mabinti zetu wadogo na kubakwa. Ya Rabbi, weke mbali na kudhalilishwa na kuchezea heshima yao. Tunakuomba wafanye watoto hawa kuwa nuru ya kesho na sio fitna ya kesho. Ewe Mola wetu, walinde vijana wetu wa kiume na wa kike. Ya Rabbi, vijana wetu wa kiume wengine ni mashoga. Ya Rabbi, walinde vijana wetu wa kiume na wa kike. Ya Rabbi, umalaya na ukahaba ndio unaanzia kwa staili kama hii ya hawa watoto hapa. Ya Rabbi, waweke mbali na fitna za ukahaba hawa. Ewe Mola, uwafanye kuwa wacha Mungu hawa. Ewe Mola, uwafanye kuwa wanafunzi wema hawa. Ya Rabbi, wafanye kuwa watoto wanaowafurahisha wazazi wao na sio wanaoleta fedheha na machozi. Ya Allah, tunakuomba pia kwa ajili ya Zanzibar yetu. Zanzibar yetu imechafuliwa ya Rabbi. Kuna mijitu inatoka nje ya Zanzibar inakuja kufanya ufuska Zanzibar. Ya Rabbi, kuna mijitu imetumwa aje kuharibu Zanzibar. Ya Rabbi, tunakuomba utuweke mbali na fitna za dunia. Ya Rabbi, nchi yetu hii imejaa chuki na migawanyiko. Uchaguzi ya Rabbi unakaribia. Tunakuomba ufanye wewe wa amani, bila kumwagika damu, bila ya kugombana, bila ya kuharibika umoja wa watu wake. Ewe Mola, tuondolee viongozi wa shenzi wasioipenda Zanzibar. Ya Rabbi, tuondolee viongozi wahuni wasiopenda Zanzibar. Tupe viongozi wema watakaotuongoza kwa haki, kwa uadilifu na kwa hofu yako. Ya Rabbi, tuondolee fitna za kisiasa. Ya Rabbi, tuondolee fitna za makundi. Ya Rabbi, tuondolee fitna za ubaguzi, fitna za umwagaji damu. Ya Rabbi, uchaguzi unakaribia ya Allah. Ewe Mola, tujalie amani, utujalie utulivu na mshikamano. Usituache mikononi mwa shetani, usituachie mikononi mwa watu wabaya. Ewe Allah, usifanye kizazi chetu kiwe ni cha mashetani kama cha hao watoto hapo ya Rabbi, bali kifanye kizazi chetu kiwe cha nuru. Ya Rabbi, kifanye kizazi chetu kiwe cha Qur'an. Kizazi chetu ya Rabbi kifanye kiwe cha ibada na takwa. Mola wetu, tusamehe dhambi zetu, ziwafanye watoto wetu kuwa baraka kwetu, sio mizigo kwetu. Ewe Allah, ulinde Zanzibar yetu. Ewe Allah, utulinde watoto wetu. Ewe Allah, ulinde familia zetu. Ya Rabbi, zilinde imani zetu, kwa sababu hao watoto wanachokifanya, kama kuna mwanamume yoyote shababi lazima akiona hivyo viuno hapo atashtuka. Ya Rabbi, tunakuomba hao watoto ndo wanaanza kujifundisha ukahaba katika staili hiyo. Ya Rabbi, waondoshe. Ya Rabbi, ya Rabbi, uwa pepo wachafu katika nafsi za watoto. Ya Rabbi, au watoto wanacheza wanakatika kuliko wazazi wao. Ya Rabbi, ondosha pepo wachafu katika nafsi zao. Ya Rabbi, hakika sisi ni waja wako madhaifu, tuna makosa yetu. Ya Rabbi, Zanzibar haikuwa hivyo, lakini leo hii watoto hao wanacheza hapo. Ya Rabbi, nadhani unafahamu ya kwamba sheria ya nchi imeweka mtoto akibakwa anafungwa. Ya Rabbi, watoto hawa kweli kwa wanavyocheza hivyo, si watatutafutia mitihani tu ya Allah. Ewe Mola, tuongoze katika njia iliyonyooka. Ya Rabbi, tupe mwisho mwema. Ewe Mungu, mimi Ibrahim Siafu nipe maisha mazuri hapa duniani na kesho akhera. Ya Rabbi, mimi Ibrahim Siafu nipe maisha mazuri hapa duniani na kesho akhera. Lakini pia ya Rabbi, utupe wepesi wa maisha katika kisiwa chetu cha Zanzibar. Ya Rabbi, viongozi wetu wawe wema. Mama Samia Suluhu Hassan atuongoze kwa wema. Ya Rabbi, umpe umri Mrefu wa kheri rais wetu wa Tanzania hii, utuangalie na sisi waja wako madhaifu. Ya Rabbi, sisi tuna shida, uchumi wetu uta mitihani, hatuna pesa, hatuna kula. Ya Rabbi utupe vyakula, ya Rabbi utupe neema, ya Rabbi utupe mafanikio katika hii duniani na akhera. Ya Rabbi wanaotaka gari wapate gari ya Rabbi miongoni mwetu. Ya Rabbi wanaotaka wake wema wapate wake wema miongoni mwetu. Ya Rabbi wanaotaka watoto wazuri wa kuwazaa wawe watoto wazuri wa halali, na sio utupe watoto wa nje ya ndoa. Ya Rabbi hicho kizazi unachokiona hapo, ya Rabbi ukikiacha kitaharibika. Ewe Mola, tusikie dua zetu na ukubali swala zetu na ukubali maneno yetu mazuri, na maadui zetu wakae mbali ya Rabbi.